Finally, ladies and gentlemen, wakati Nairobi Gen Z wanaandamana kutokana na kifo cha Albert Ojwang mwenye aliweza kuuliwa na maaskari katika Central Police Station, naye huko Nyeri guys, kesi ya huyu msichana mdogo wa miaka 7 mwenye aliuliwa huko Nyeri kwa jina Baby Tamara Blessing, kesi yake ilikuwa inaendelea kwa koti, unaona. So inasemekana ya kwamba yule mwenye aliweza kubaka mtoto na kumuua mwanaume kwa jina Nicholas Macharia ndio kesi yake ilikuwa inasikizwa. So inasemekana huyu mwanaume kwa jina Nicholas aliweza kuulizwa na Jaji Kizito ya kwamba unakubali ulibaka na kuua Baby Tamara? Akasema ndio. Na baada ya kusema ndio, ladies and gentlemen, huyo jaji alimwambia sasa, kwa sababu umekubali makosa na ambayo ulifanya, itabidi umehukumiwa kifo, unaona. Lakini kabla ni kuhukumu, itabidi nimekurudisha kwa jela uweze kukaa rumande mpaka tarehe 29 wakati utarudishwa tena, unaona. So huyu jamaa atarudishwa tena tarehe 29 mwezi wa 7 ama zaidi ukipenda Julai 2025, unaona. Kama ataletwa na aulizwe the same question yenye alikuwa ameulizwa na akubali tena, wakati huo ndio sasa jaji ataweza kuamua sasa ni kifungo gani ya kifo ambayo ataweza kumpatia, unaona. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Hata wakati mama ya huyo mtoto alikuwa pale kwa hiyo koti, alifeel nafuu, hata ingawaje mtoto wake alishakufa na akazikwa, at least aliona kabisa kabisa mtoto wake atapata justice, unaona. So hebu tusikilize vile jaji alisema, alafu tuendelee.
The particulars of the offense are wewe, that is you, Nicholas Julius Macharia, on 24th May 2025 at Witemere area within Nyeri Township, in Nyeri County, within the Republic of Kenya, you murdered Tamara Blessing Kabura. What do you answer? Nimenakiri kwamba umekubali mashtaka, so nitakueleza hivi kabla ya kusema kwamba ni umekubali. The sentence ya hii plea yenye unachukua saa hii ni kwamba koti itakuwa na jukumu la kuhukumu kifo, lakini kabla ifanye hivyo utapewa muda kidogo urudi jela, ukae huko ukifikiria. Ukirudi utasomewa mashtaka tena. Ukisomewa na kama bado unakubali, tuta enter plea yenye utafanya siku hiyo. So the plea shall be taken again on 29th of July 2025.
I hope ladies and gentlemen mmeweza kusikia vizuri. Unaona, huyu msichana wetu kwa jina Baby Tamara, ladies and gentlemen, alishazikwa. Alizikwa tarehe 3 June. Unaona, aliweza kuzikwa tarehe 3 June na alizikwa nyumbani kwao huko Kieni Isolio Village 7. Unaona, huko maeneo ya Laikipia County. Unaona, so mama ya huyu mtoto kwa jina Susan Wanjiru Kuria alikuwa na huzuni sana pamoja na mama yake ambaye alikuwa ni nyanya ya Baby Tamara. Walikuwa pale kwa hiyo matanga, kwa hiyo mazishi ama zaidi ukipenda wakati mtoto wao alikuwa anazikwa. Unaona, huyu ni mtoto na ambaye alikuwa anapendwa sana, alikuwa anapendwa sana na mama yake, alikuwa anapendwa sana pia na nyanya yake, na pia vile vile alikuwa anapendwa sana na wakaazi wa hiyo eneo yao na huko hivyo Nyeri, unaona. Na inasemekana huyu mwanaume kwa jina Nicholas Macharia ndio amuue Unaona, aliweza kuchukua huyu mtoto kutoka kwa soko akamdanganyililia na lollipop, akamdanganyililia na lollipop. So huyu mtoto guys, inasemekana wakati alienda na huyo mwanaume kwake kwa nyumba, huyu mwanaume alimfanya bibi, unaona, alimfanya bibi, na hiyo siku ilikuwa on Saturday masaa ya saa 12 jioni ndio waliweza kuonekana kwa CCTV wakiwa wanaelekea kwa hiyo ghetto, mahali ambapo huyu mwanaume alikuwa anafanya nini, alikuwa anaishi. So huyu mwanaume alikuwa anaishi mahali panaitwa Witemere area, unaona, within Nyeri County. So huyu mwanaume baada ya kwenda kwa nyumba na huyo mtoto aliweza kumfanya bibi usiku mzima, na baada ya kutosheka, ladies and gentlemen, aliweza kumuua, na baada ya kumuua akachimba kaburi kwa hiyo nyumba yake chini ya kitanda yake, akasongesha kitanda kando, akachimba kaburi, akazika huyo mtoto. Na baada ya kuzika huyu mtoto akanawa mwili, na baada ya kuosha mwili akaenda tu kwa soko, kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya kubeba mizigo. So aliendelea na kazi yake ya kawaida, na hata wakati mtoto alikuwa anatafutwa usiku yote guys, huyu mwanaume alikuwa miongoni mwa wale wenye walikuwa wanatafuta mtoto. Unaona, just imagine, watu ni wanyama. Yaani mtu anasaidia wale wazee wa nyumba kumi kutafuta mtoto, na ili hali huyu jamaa anajua usiku yote alilala akibaka mtoto, na baada ya kumaliza kumubaka akamuua na akamzika, na bado anasaidia wazee wa kijiji kutafuta mwenye na ambaye amechukua mtoto wenyewe ama mwenye na ambaye ameiba mtoto. Unaona? Na huyo mtu kwa memory yake ako tu na hiyo memory akibaka mtoto. It is very wrong guys, it is very wrong. Yaani huyu mtu mpaka hata alikuwa anakasirika bana, alikuwa anaonyesha wale wazee wa nyumba kumi, huyo mtu mwenye amechukua huyu mtoto tukimpata ataona. Yaani hata kumsuspect ingekuwa ni ngumu. Unaona? Kama sio yule mama wa kuuza chai mwenye aliweza kuona huyo mwanaume na mtoto jioni, akaambia askari, hapana, huyu mwanaume ndio mwanaume na ambaye alienda na huyo mtoto. Nilimuona mimi na macho yangu akipita na huyo mtoto. Unaona? So kabla hata wamalizie pia hiyo area yenye wanapitanga guys, kuna kuanga na duka ya spare part, kwa sababu barabara ya kwenda kwa hiyo ghetto ni lazima upite Grogan ya Nyeri, mahali ambapo gari wanga zinatengenezewa. Unaona? So kwa bahati mzuri kwa hiyo kona kuna duka na ambayo ilikuwa inaitwa Jeda. Hiyo duka ya Jeda, ladies and gentlemen, mwenye hiyo duka aliamua kuangalia kamera yake ama CCTV yake hiyo masaa yenye mama wa chai alikuwa anasema ati aliwaona, na kwa bahati mzuri huyo mwanaume akaonekana na mtoto, mtoto akiwa ananyonya lollipop, mtoto akiwa ameshikilia huyo mwanaume kwa mkono, ni kama vile mtoto anashikilianga baba yake mkono, unaona? Na mwanaume akiwa na paper bag ya Uhuru bag ya blue, unaona, wakiwa wamebeba kitu ndani wanaenda kwa nyumba, unaona? Sasa ndio waka hand over hiyo CCTV kwa polisi, na polisi wakaenda moja kwa moja mpaka kwa huyo mwanaume, wakafanya nyumba tero, ndio wakagundua chini ya kitanda guys, kuna mahali ambapo kuna mchanga nyevu. Wakataka kujua ni nini chenye na ambacho kimechimbiwa pale. So ikabidi raia, juu walikuwa wengi wenye walikuwa nasaidia polisi pia kutafuta huyo mtoto, wakachimbua hiyo mchanga, na walipochimbua hiyo mchanga, ladies and gentlemen, wakapata huyo mtoto pale ndani, lakini already polisi walikuwa wameshika huyo mwanaume, wamemweka pingu ya so mwanaume bado anakana. So akiendeleanga tu kukana, alishtukia mtoto ametolewa kwa shimo na huyo mwanaume already. Wakati mob justice iliona tu shimo hivi, ladies and gentlemen, naye polisi wakachukua huyo mtu wakampeleka kwa police station, juu walijua wakiendelea kumweka pale mob justice inaweza piga huyo mtu na imuue. Na baada ya wale watu kutoa huyo mtoto ama kufukua mwili wa huyo baby Tamara wakipeleka kwa police station, ladies and gentlemen, walitaka polisi wa release huyo mtu huko nje apigwe na mawe hadi kukufa, unaona. Na baada ya polisi kuzuia huyo mtu kuuliwa ama kuzuia kupeana huyo mtu Ilileta shida sana, ilileta shida sana mpaka kukakuwa na vita kubwa sana baina ya polisi na wakaazi wa Nyeri wenye walikuwa wamejaa na hamaki, unaona. So kutoka wakati huo, my friend, watu waliona ni kama hakuna justice. Yani evidence iko, CCTV inaonyesha vizuri huyu mtu ndiye alienda na mtoto nyumbani. Huyu mtu, my friend, kwa nyumba yake yenye anaishi, guys, mtoto ndiko alipatikana akiwa amezikwa, akiwa amebakwa na akiwa ameuliwa, unaona. Na bado polisi bado wanataka huyu mtu bado asiuliwe, unaona. Sasa walikuwa wanashindwa, but sasa unajua sheria ni sheria. Kazi ya polisi ni kuprotect watu. Huyo mtu kumbuka, yeye mwenyewe is innocent until proven guilty, unaona. Sasa hiyo ndio kitu watu raia hawako wanataka kusikia, unaona. Raia walikuwa wanataka tu huyo mtu auliwe na hiyo story iishe, unaona. But thank God guys, thank God huyu mtoto ameweza kupata justice yake. Sasa tunangojea mwezi wa 7 tarehe 29, wakati huu mwanaume atarudishwa kwa koti, ndio jaji aweze kutusomea mashtaka tena, ndio sasa tuone kama huyo mwanaume pia hatakubali. Hakikubali atafungwa, na hakikataa, oh my God, kuna vile itafanyika, unaona. So hii mambo ya koti ni process guys, ni process, lakini kwa mzazi ni uchungu, kwa mzazi ni uchungu. Wale wazazi wenye ambao walizaa huyu mtoto wamekuwa wakilea huyu mtoto mpaka akafikisha miaka 7, hao ndio wana feel the pain, unaona, kwa sababu uchungu wa mwana hajuaye ni mzazi. Na unaona mama ya huyu mtoto guys, ni mama ambaye alikuwa kwa ndoa, ndoa ikakuwa ngumu my friend, ikabidi tu arudi kwao aishi na mama yake. Na mama yake ambaye ni shosho ya mtoto alileta wangu huyu mtoto akiwa na miaka 2. Amekuwa akilea huyu mtoto kufikia sasa. Huyu mtoto ukiangalia alikuwa na miaka 7, alafu mtoto anauliwa tu namna hiyo. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Thank you so much guys for listening. Please ningependa uweze kucomment hapo hivyo, like this video, uniambie pia maoni yako ni gani. Huyu mtu yani hata ingewezekana hata angehukumiwa tu, juu alikubali, aliulizwa na akakubali, angehukumiwa tu, hiyo story ishe. Lakini sasa unajua jaji anaona ni kama labda huyu mtu alikuwa ameshtuka, ndio kwa maana hakakubali. That's why wanataka apelekwe tena rumande, atulize akili kwanza, alafu afikirie tena, ndio akuja afanye nini, akuja aseme sasa kama anakubali ama anakataa, unaona. Anyway guys, hivyo ndio maisha inakuanga, lakini hakuna kitu tunaweza tukafanya. Ni uchungu sana kwa mzazi, lakini thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.